Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. E bwana ye, kwa kweli mambo ni mazito kabisa. Sasa hivi nakwambia Israeli wamepelekea sehemu 100, yani sehemu 100 ambazo kule Hizbullah ambao ni Lebanon walishambulia sehemu 100, watu 256 wamekufa, watu 256 wamekufa, watu 1670 nao ni majeruhi, na wengine wanaambiwa bado wapo chini ya haya majengo. Sasa ni baada ya kutangazwa kabisa ya ceasefire kati ya Israeli, Iran, Marekani na hizi nchi nyingine, lakini katika hoja ya aliyopandisha Iran ya kusema kwamba pointi zake 10 alizoandika ilikuwepo Hizbullah ipewe uhuru, kule Houthis wale kule Yemen wapewe uhuru, na nchi zozote ambazo wapo chini ya Iran ambao ni marafiki zake wanamsapoti wote wapewe uhuru. Lakini kwa sasa hivi mambo yamebadilika, ndivyo unavyoona kibarua kilikuwa ni kibaya. Sasa hivi ndio unavyoona hao wote watu wanaokimbia kimbia, kila mtu anajaribu kwenda kuokoa mtu yoyote kama anaweza kutoa. Na Iran baada ya kuona huko hivyo tena kafunga tena ile njia ya Hormuz, na kule UAE ameshambulia sehemu za mafuta sana. Kwa sasa hivi ninavyoongea na nyinyi, Iran imeshambulia sehemu za mafuta kule EU, kwa sababu anadai kwamba kama kweli Israeli imekataa kudai kwamba haipo kwenye mahesabu yake ya ceasefire, Lebanon haipo, na yeye amesema hizi Gulf zote nazo hazipo kwenye mahesabu ya ceasefire. Kama nyinyi mkisema Lebanon haipo, na mimi huku nasema haipo, nazo zote nazishambulia. Kaanza kushambulia kama kawaida, na ile njia ya Hormuz nayo kaifunga vile vile. Bado mambo ni mazito kweli kweli, kibarua kinazidi kuharibika saa baada ya saa. Yaani huyu unaona ni msemaji wa Israeli, lakini anadai kwamba tulipelekea mashambulizi makubwa sana Lebanon kwa karibia sehemu 100. Yani ndipo anapodai, anasema sehemu 100 tumezifikisha sehemu pabaya sana. Kwa sasa hivi tumeshambulia kadiria uwezo wetu. Yani wanadai kwamba 100 places, yani ndivyo anavyosema, sehemu 100 ambazo huko Lebanon wamezishambulia. Sasa wa Lebanon hapo sasa hivi walipo hakuna pa kukaa, kila watakapoingia wanaambiwa sogeeni kule mbele, sogeeni kule, kwa sababu kila saa vingoro vile vya alarm vinapiga kelele kwa kuambia bwana, kutoa ishara kuna vitu vinakuja. Na Iran anadai kwamba kwa vile Israeli imekataa kusimamisha ceasefire, na mimi nataka nilianzishe sasa. Marekani wewe kama umesema kuna ceasefire itakuwa ni ya kwako tu, kwa sababu kama nchi mwenzako mlikuwa mmefatana, bado amekataa kusimamisha vita, anaendelea na vita kwa kudai kwamba ni Iran peke yake itakayekuwa kwenye ceasefire, lakini Lebanon niachieni hivyo hivyo, bado nipigane nayo, wakati Lebanon nayo ndio rafiki wake wa karibu sana ambaye ni Iran. Kwa vile wewe una rafiki yako huku na mimi na rafiki yangu huku, huwezi ukamshambulia rafiki yangu wakati mimi ninyamazie rafiki yako. Ndio sasa hivi sasa inaanza kuendelea, na Iran naye akaanza mambo yake kama kaida, missile zake kwenda kuwapiga UAE. Sasa hivi kibarua kimebadilika, ameenda kuchoma sehemu za mafuta, sio sehemu pakubwa sana, ni kama ishara anatoa kuwa kama hamjastopisha huko mimi nitaendelea kushambulia. Na kuna sehemu fulani sasa hivi zinasemekana ndani ya Iran yenyewe ambao kuna mashambulizi yamefikishwa na Israeli. Sasa unafikiri hii ceasefire itaendelea au ni kuonyesha tu watu kidogo kuwatia changa la macho? Kwa sababu Marekani amesema kwamba Iran ilimwambia kwanza asimamishe chochote ambacho kinahusiana na nuclear, chochote kinachohusiana na missile zile zote zisimamishwe. Na Iran naye katika maandishi yake aliyoandika katika siku ya maelewano ameandika hoja zake 10 ambazo za kwanza alikuwa anadai kwamba apewe uhuru yeye binafsi, apewe uhuru kwa sababu Iran ilikuwa imefungiwa masoko ya dunia yote. Iran ilikuwa haiwezi kufanya biashara mafuta yake kwa nchi yoyote. Iran ilikuwa haina hali nzuri, lakini sasa hivi amesema bwana, nipewe uhuru kama mimi kufanya biashara zangu kama kawaida, na nipewe uhuru popote napotaka, nchi zangu ifike na vifaa vangu vifike. Hiyo aliandika kwenye hoja yake, nilikuwa ni point yake ya kwanza. Point yake ya pili amesema kwamba apewe freedom ya trading.
trading, kusafirisha vitu vyake popote anapotaka. Hoja yake ya pili alisema kwanza vita isimame kabisa bila kushambuliwa na chochote baada ya sasa hivi na kunapokuja. Yaani sio tu sasa hivi, si swala sasa hivi, lakini hata miaka ya sasa hivi inayokuja iwe na freedom, asije akashambuliwa. Hiyo tena ndo amepandisha hoja yake nyingine. Hoja yake ya tatu amefanya hii ya Lebanon. Amesema kwanza nataka kule Lebanon nao wapewe uhuru kabisa bila kushambuliwa na chochote. Alafu tena akaja kuongeza nyingine ya kudai kwamba Palestine nao wapewe uhuru kama wenzake, naye kama kudai kwenye sheria zake aliandika. Kingine alichokuja kuongezea kwamba alisema kuwa anaruhusiwa hii Hormuz iwe ni ya kwake yeye na Oman, sio ya mtu mwingine, kwa sababu hiyo sio international. Amesema hii Hormuz sio international, ni ya mimi na Oman peke yake. Na hata sasa hivi kila meli itakayepita pale itachukuliwa milioni 2 za kidola. Hiyo milioni 2 za kidola wanataka wagawane yeye na Oman, na yeye amesema kila nikipata hizo milioni 2 tunataka tufanye ujenzi wa kujenga Iran. Sasa katika majenzi ya Iran, hela zake amesema sitaki kulipwa, nitaitoza hapa hapa katika meli yoyote itakayepita hapa, ndio nitakayechukulia ushuru wa milioni 2 kila meli. Kwa kila milioni 2 dola itakayechukuliwa meli, ndio inataka ianziwe kujengewa ndani ya Iran, katika mabridge, katika mashule yaliyovunjika na chochote kilichoharibika kipindi cha hii vita. Sasa lakini Iran amekubali, Marekani amekubali, Mwisraeli amekubali, lakini sasa kuna kuja kuanzia tena vita nyingine ya pili baada ya kuanza kushambulia hapo katika Lebanon. Lebanon ndio inataka ilete vita kubwa sana katika vita nyingine ambazo watu walikuwa wanasema kwamba hapa ndo mwisho, lakini sasa ndo mambo yanaanza kurudi tena upya. Tumsikilize anavyosema msemaji wa Israeli ambaye ni mwanajeshi wao, akiwa anaongea kwamba sehemu 100 ambazo wamezivamia ndani ya Lebanon kuwa wamefikisha karibia watu wengi na bado wanaendelea kushambulia, ndivyo anavyodai. Tumsikilize anavyosema.
The IDF just carried out the largest strike against Hezbollah terrorists since the beginning of Operation Roaring Lion. In just 1 minute, the IDF struck 100 Hezbollah military targets in different locations across Lebanon. The targets include command centers, missile infrastructure, and assets used by the Radwan Special Forces. This operation was based on weeks of precise intelligence and careful planning. These strikes come as Hezbollah changes the way it is operating. In recent weeks, the IDF intelligence identified Hezbollah moving beyond its usual strongholds and building positions in more areas across Lebanon, including civilian neighborhoods. Hezbollah's use of civilians as human shields is their strategy. Hezbollah dragged Lebanon into this war, and it is now trying to spread that danger to even more Lebanese communities. Our message is clear. We are fighting Hezbollah, not the people of Lebanon. We said this from day one. We will not allow Hezbollah to pose a threat to our civilians.
Hivyo unavyosikia anavyodai kwamba wao bado wanaendelea na mashambulio yao na bado hawajasimamisha na hawapo tayari kusimamisha kuanzia sasa hivi, yani itaendelea hivi. Yani sehemu sasa hivi ni sehemu 100, hizi sehemu unazoona ni 100. Yani watu wamekufa kweli kweli, watu sio watu wadogo kabisa, mpaka ambulance zinashindwa kwenda kuchukua yani wafa waliokuwa wagonjwa, waliokuwa majeruhi, kwa sababu vifaa wanavyotumia sasa hivi ni vidogo sana, na watu kila wakati wanaambiwa waondoke sehemu waliokuwepo waende sehemu nyingine. Wakienda kule kwingine tena wanafuatwa huko huko, wanaambiwa bana, ondokeni hapa, nendeni sehemu nyingine, kuna mashambulizi yanaendelea. Sasa yeye anadai kwamba Hezbollah inatumia kwenda kufanya shelter, yani kwenda kujificha kwa watu, kwa raia wa kawaida, kujifanya kwenda kujificha sehemu kama hizo. Ndio kama hivyo unavyoona wanavyotarget sehemu za mahospitali, wanavyotarget sehemu za mashule, yani sehemu ambazo raia wa kawaida wanazotumia ndizo sasa hivi wanaanza kushambulia, wakidai kwamba sisi hatushambulii raia, lakini tunashambulia Hezbollah, lakini Hezbollah ndio wao wanaenda kujificha ndani ya raia. Sasa sisi tunaendelea na mashambulizi yetu kama kawaida, lakini sisi hatuna mpango wa kushambulia raia wa kawaida. Sisi tunashambulia Hezbollah popote atakapoingia. Ndio unavyoona moto mkali sana popote utakapoenda, unaona yani ni moto baada ya moto, baada ya huku na mwingine, baada ya huku na mwingine. Sehemu 100 sio mchezo. Hii sasa hivi unaona hii sio Gaza, hii unaiona sio Gaza, hii ni Lebanon. Imefanywa hivi Hii ni Lebanon na hii ndio style ambazo Israeli vita zake zote zinakuaga za hivi. Yaani sasa hivi anaenda kupangusa zile store zake za mwisho mwisho. Sasa unaambiwa hizo anazotupa sasa hivi ndo za mwisho mwisho, anamalizia. Kwa mfano kama mtu anasema kwanza nataka nilete store nyingine mpya ya silaha, acha nimalize zote, kwa sababu hizo anazotumia unaambiwa ni silaha kubwa kubwa, kila atakapopiga inateketeza mjengo wote na zinazama mpaka chini. Yaani kama kuna chochote ambacho umekificha kile kule chini kinalipuka. Sasa na wao wanadai kwamba Hezbollah wanaenda kujificha chini ya mijengo kama hiyo, wanaenda kujificha ndani ya watu, na si ndo tunashambulia, lakini sisi hatupigane na raia yoyote na hatuko tayari kuwazuru raia yoyote. Sisi kazi yetu ni kuwashambulia hawa ambao wanajificha ndani ya raia. Sasa kwa kweli ki human rights, yani haikubaliwi mtu yoyote, hata kama akienda kujificha ndani ya watu, hutumiwi kwenda kutumia yani silaha ya moto kwenda kumtoa yule mtu sehemu akiwa ameenda kujihifadhi kwa ndani ya watu. Kama una uwezo lazima umkabili, umshike ndio mtoe pale. Lakini sasa Israeli inatumia tofauti na hapo. Israeli inatumia uwezo wake, anavyoona hivi ni sahihi kwake ndivyo anavyotumia. Ndio maana sasa hivi dunia yote imesimama na Iran amerudi tena kwa kusema kwamba mimi nafunga njia ya Hormuz kwa sababu hamna mpango wa kuiachia wazi kama bado Israeli inaendelea, na imesema kwamba kwenye deal haipo, kwenye deal Lebanon haipo. Mimi najua tu ni Iran, Iran ndo naweza nikakubali, lakini hizo nyingine haziwezekani. Wakati mpaka Marekani wenyewe wanasema bwana, tumeona zile points za Iran ameandika is just useless, tumezitupa kwenye bins. Yani ni maneno ambayo machafu sana. Sasa hivi kauli wanazozitoa Marekani baada ya kuona mambo yamekuwa hivi. Sasa nashindwa kuelewa huko tunapoelekea, tunaelekea wapi? Mambo mazito sana. Bwana, nashukuru sana guys. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye bye.